Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada kwanza umefika, mada ambayo kwa kweli leo Kanki naamini itatusaidia sana kukua na kubadilika. Tunaongelea nini Kanki?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema je, wanaofanya unyama dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi wanachukuliwa hatua?
Je, wanaofanya unyama, ukatili, matendo maovu, uvunjaji wa sheria dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi au albinism wanachukuliwa hatua? Na lengo la mada hii ni kujaribu kuleta mwanga katika swala ambalo saa ingine unaliona kama alikuhusu au liko mbali na wewe, swala la mateso ambayo ndugu zetu wanapata. Na Kanki, baada ya kufanya takwimu, I mean, baada ya kufanya research na kusikia vitu ambavyo nimesikia na wewe umesikia, jana ulirudi ofisini ukawa uko hauko sawa. Nikakuuliza Kanki, mbona hauko sawa? Nini huko umetoka kufanya na research na uliniambia vitu ambavyo kwa kweli vilinivunja moyo. Brother, haya mambo ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi umeyasikia, umeyaona na umesikia kitu gani?
Mimi nimeyasikia, umeona, yaani nimeyasikia sikia tu mtaani, lakini hivi hivi yaani nimesikia kuwa wenye ulemavu wa ngozi albino wanafanyia ukatili, lakini sijaviona.
Naam. Umesikia nini?
Hili swala nimelisikia na serikali yetu inajitahidi kuzingatia, ila sasa kitu kimoja kinachonishangaza mimi, wanaweka mkakati kwamba watu wasifanye vitendo kama hivi vya kuua albino, kukata viungo vyao, kwenda kwa waganga, lakini bado naona linatokea.
Mama, labda nikuulize wewe kwa sababu una ulemavu huu, wewe mwenyewe binafsi hili swala umeanza kuliona wapi na ulivyokuwa unakuwa, ubaguzi ulianza kuona, ulikuwa katika umri gani ulianza kutambua kwamba kumbe mimi nanyanyapaiwa na jamii?
Mimi kama mimi, utambuzi pale nilipotambua sasa nimekuwa mtu mzima na ufahamu. Hilo la kwanza.
Naam.
Maana utoto wangu, kila mtu utoto hawezi akaujua alikuwaje. Kipindi kile mlemavu wa ngozi akifa, yani jamii haijui kama mlemavu wa ngozi amekufa. Walikuwa wanazika siri siri. Pia wanasema amepotea.
Apotea.
Amepotea.
Naam.
Lakini kwenye familia yangu nilikuwa na upendo mkubwa tu.
Naam.
Sikupata zile changamoto za kusema kunyanyapaliwa, nililelewa vizuri.
Sawa kama watoto wengine.
Sawa kama watoto wengine.
Safi. Brother, hapo na wewe tuambie kwako katika umri gani au matukio gani ulianza kuyapata kusema kwamba sasa kweli hawa ndugu zangu hawanitakii mema?
Mimi kama mimi sikupata changamoto zozote wakati nilipokuwa mdogo, kwa sababu mama alikuwa ananisimulia hilo.
Naam.
Lakini kubwa zaidi changamoto alikuwa anazipata mamangu mzazi.
Yeye sasa.
Ehe, kwa sababu yeye walishawahi kumwambia baadhi ya ndugu na majirani kwamba mimi aninyime ziwa ili mradi mimi nife. Unaona, lakini mama namshukuru sana na nitaendelea kumthamini kwa sababu yeye ameniweka hai mpaka hivi sasa mbali ya kunizaa. Kwa sababu kama angetimiza azma walimwambia wale majirani na ndugu wa karibu, mimi saizi sipo hapa.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzaramo.
Wakati unaoa jamii ilichukulia vipi?
Wakati wa kwanza, mnajua mimi na ndoa tatu.
Walipinga vita?
Mke wangu wa kwanza amefariki na wa pili amefariki.
Naam.
Sasa huyu wa kwanza pale wakati naoa alikuwa mweusi na vile vile.
Naam.
Changamoto nikazipata upande kwa mama zake. Wao walikataa kata kata mimi nisimuoe mtoto wao. Lakini baba zake ndio kawa na nguvu na ile ndoa.
Walisema sababu gani?
Walisema haiwezekani akuoe mtu kama huyo kwa sababu kwanza mwenyewe ni mzuri sana. Unataka kuoa mtu kama huyo, wewe umekosa nini kwanza?
Brother, lakini kwa nini ukatili unafanywa? Kwa sababu kwa nini ukatili unafanywa? Ni mitazamo yetu, tunaona watu wanasema kiu kama mama alisema kwamba hawazikwi, anapotea tu. Kwa nini tunafanya ukatili huu?
Imetokea wapi?
Na ni watu gani wanaofanya?
Wanaofanya unyama huu na ukatili huu ni sisi wenyewe, ni hawa wenyewe ambao wapo ndani ya jamii, unaona. Lakini tumefumba macho kana kwamba hatuwaoni, kwamba ili tatizo ambalo tunalichukulia sisi, hiyo sio tatizo langu, sasa naenda kumuoa huyu, basi ni wa kwake, unaona. Lakini kama tulikuwa kwamba sisi ndo tunajilinda wenyewe kwamba mtu fulani kafanya kosa fulani, basi unatakiwa iripotiwe. Nadhani ili swala lingepatiwa ufumbuzi, sio tulaumu serikali.
Wewe kama mtu mwenye ulemavu huu, mamangu, labda naomba nikuulize swali ambalo labda utaliona la ajabu, lakini damu yako ni ya dhahabu, viungo vyako ni vya kawaida kama vyangu.
Haina taabu. Kama vya kwako.
Sasa uhusiano huu, kwa sababu labda utuambie mwenyewe mhusika, na utajiri unatoka wapi? Labda wakati mwingine labda almasi zinatoka kwenye kucha au
Hamna.
wewe kwa uelewa wako, kwa nini wanawawinda watu wenye ulemavu? Kwa nini yani unavyosikia?
Yaani mimi kama mimi, yaani ni tamaa.
Za kuwa na utajiri wa haraka haraka.
Kwa nini wasimuinde kucha ya huyu brother hapa watake ya kwako? Kwa sababu hapo
Yaani hapo iko siri iliyofichika ambayo mimi na wewe hatuijui.
nadhani kabla kuendelea maswali mengi tuzame ndani tukutane na
Tunaongea na Bwana Abilahi Omari, yeye ametoka kwenye chama kinaitwa TAS, Tanzania Albinism Society, yani chama cha maalbino Tanzania.
Okay. Tumsikilize alafu tutarudi na kuongea na Tanzania.
Watu wenye ualbino wamekuwa wakiathiriwa viungo vyao na wamekuwa wengine wakiuawa kwa njia moja au nyingine kwa mazingira tofauti tofauti. Sasa hali hii inatufanya watu wenye ualbino chochote kile ambacho, yani tunakosa uhuru ule wa kuwa kama raia mwingine anapaswa kufanya chochote katika nchi yake na katika muda wote na saa yoyote, tukihofia usalama. Unawaza leo hii nakwenda mahala fulani, nakutana na nani? Je, huyu nayekutana naye, je, ni salama kwangu? Kwa hiyo tumekuwa tukiishi kwa hofu sana sisi watu wazima, lakini vile vile swala hili la kuishi kwa hofu limetufanya kiuchumi tuumie zaidi, kwa sababu tulio wengi hatukupata elimu ya kutosha. Jamii imekuwa na mtazamo kwamba watu wenye ualbino hawafi. Hii hali ilitokana na kwamba jamii ilikuwa inamfanya mtu mwenye ualbino aonekane kwamba yeye sio sehemu ya jamii. Na mara nyingi ilikuwa huyu mtu analelewa kwenye mazingira magumu, kwa hiyo anapata kidonda mapema, na jamii ilishaambiwa kwamba huyu mtu ni wa ajabu, kwa hiyo mkisema atarudia tena ndani ya ukoo huu. Kwa hiyo yule mtu ilikuwa akifa ndani anazikwa kifamilia, yani kisirisiri tu mle ndani, inakuwa ni siri, na watu wakiulizwa wanaambiwa kwamba huyu mtu kapotea, hafi. Lakini ni kweli tunakufa na tunazikwa kama watu wengine wa kawaida. Huduma za jamii, kwa mfano unapokwenda hospitali, sawa? Hospitali unaweza ukafika mahala ukaambiwa, kwa mfano hapa Dar es Salaam, ukawa na tatizo ukaambiwa hapana, hawa watu hospitali yao iko Ocean Road, hawa hatuwezi kuwapa huduma hii. Lakini vile vile hata baadhi ya manesi wakati mwingine wanakuwa waoga kuwapiga hata sindano watu wenye ualbino, kwa maana ya kuona woga kwamba huyu mtu labda yani kuna woga wa aina fulani, lakini vile vile kuna unyanyapaa kwa njia moja au nyingine. Nachoiomba jamii kwamba jamii yote ijue kwamba watu wenye ualbino wanazaliwa ndani ya jamii. Hakuna taifa la wenye ualbino kwa ualbino. Kila mwenye ualbino amezaliwa na mtu ambaye hana ualbino. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya jamii yao, na huku kuathirika tunavyoathirika sisi ni kwamba tunaathirika pamoja na familia zetu. Kwa hiyo tunaiomba sana sana jamii kuhakikisha kwamba usalama wa watu wenye ualbino uweze kuzingatiwa kwa kuwapa uhuru, elimu na afya zao.
Tumerudi kutoka kumwona Mr. Omari ambaye kwa kweli ametupa maelezo mazuri sana kuhusu hali ambayo ndugu zetu, ndugu zangu, watu wenye albinism wanapitia.
Utasimama kuelewa.
Mada yetu tunaangalia wanaofanya unyama dhidi ya albinism wanachukuliwa hatua. Mama Ted.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresia Januari, pia ni mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam chama chetu.
Mama Teddy, unaposikia kauli kama hizi, mtu anasema, mwingine wanasema kwamba wanafanyikiwa, ni kitu gani kinaingia akilini mwako na rohoni mwako?
Yaani kwanza nasikia kuumia. Utajiri ulikuwepo toka zamani, enzi ya wazee wetu. Na Watanzania napenda niwaambie hivi, kama ukitengenezewa mazingira ya elimu utakuwa tajiri.
Mimi kile nitakachokieleza naona kama nitakosea tu, kwa sababu nimekaa kimya, yani mnavyoeleza naona kama ni mchezo fulani naangalia kwenye TV vile.
Ongea, ongea tu, hauwezi kutukwaza. Wewe ongea tu ya huko moyoni.
Unajua mimi nina kilio kikubwa sana, kwa sababu nikija kuangalia kuna baadhi ya albino wengi wamekufa na wanaendelea kufa, na bahati mbaya zaidi wale wauaji na watu wengine wengine ambao wanashabiana na kadhia hiyo ambayo ya utendaji wapo katika mitaa ama
Ndani ya jamii.
wapo katika mitaa na wanatembea kwa vifua mbele, kwa sababu hawana lolote la kufanywa katika nchi hii, isipokuwa naangalia kwanza kama mama kama baba atasema mwanangu huyu nitamtunza, nitamsomesha mpaka afikie katika hatua nzuri ya kimaendeleo yeye mwenyewe.
Narudia kale kusema wenzangu wote waliosema kwamba mlinzi wa albino ni albino mwenyewe. Lakini je, tunalifanya hilo au wimbo mmoja mchezo tofauti? Umeona? Humu ndani mwetu, humu ndani tulipo, inawezekana kwamba tunaweza kusema vizuri sana, lakini humu humu ndio wamumu kabisa.
Wenye tamaa wamo, wamo.
Tusidanganyane, tusidanganyane, huu ukweli upo. Umeona? Kwani unapomkuta kiongozi wa siasa anaamka, jamani, mnajua rushwa ni adui wa haki, si hivi na hivi.
Watu wa rushwa wapo pale pale wanasikiliza.
Geuka nyuma muangalie kwanza mwenyewe uko safi. Ukigeuka kwamba mwenyewe nyuma pazia ndio mla rushwa mkubwa.
Ingeonyesha fundisho hata adhabu ya kunyongwa.
Eh?
Mtuhumiwa akikuta na kizingiti anyongwe.
Hiyo ni kitu kikali mama, umesema kwa ukali.
Yaani sisi tunayekufa ina maana hatustahili kuishi. Mimi ni mlemavu wa ngozi, lakini leo mtu ananikata mkono, naongezea ulemavu mwingine tena, naingia CHAWATA, sio TAS tena, eh?
Inakuwa mwanachama chama vyama viwili.
Nakuwa mwanachama wa vyama viwili, eh?
Imani.
Hii inaumiza, na ndio maana sisi wenyewe tunaamua sasa hivi kusema kuwa Mheshimiwa Rais afikirie mauaji haya hayakuanza mwaka huu, yana miaka mingi tu. Ina maana mtoto anazaliwa anapata ufahamu. Kwa nini sheria zisichukue hatua?
Safi.
Wakishindwa kumuua hata miaka 50 mtu ahukumiwe, na kesi ziko tu magerezani. Ina maana serikali inalisha wafungwa, zipo, lakini watu hawahukumiwi.
Kwa hiyo hizi kesi zipo. La mwisho mimi ndio kaki, imani yangu naijua na nasemaga mara nyingi sana, wakati mwingine Wakristo na Waislamu hatuna imani. Tuna dini lakini hatuna imani. Mtu mwenye imani hawezi kuchukua uhai hata siku moja.
Hata siku moja.
Yeah. Jikaze, funga suluhisho.
Naomba nikuguse siku ya leo, waone kabisa, yani hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko yoyote.
Hakuna mabadiliko, wote ni wamoja.
Kwa hiyo kama Watanzania wanaangalia sasa, hakuna mabadiliko yoyote. Huyu ni mama yangu, ni binadamu kama mimi na wewe, ana moyo unaumia kama mimi na wewe, ana viungo vinaumia kama mimi na wewe, ana akili na ufahamu ambao unafikiria kama mimi na wewe. Sasa unavyokuja unachukua mkono kama hivi unakata, jamani, jamani Watanzania, hiyo ndo suluhisho yangu. That's it.
Ah, sasa.
Lakini vile vile kuhusu swala la kesi zilizo mahakamani, kuna watu kama watatu wameshahukumiwa tayari kunyongwa, lakini toka walipohukumiwa mwaka 2008 mpaka leo hawajanyongwa. Ina maana wanakula bure bure kule. Sasa cha msingi, kama serikali haiwezi kuwahukumu hiyo adhabu ya kifo, basi waachie huru tu. Na sisi ambao albino wote wa Tanzania, sisi sote tuwe wakimbizi katika nchi ya Tanzania. Basi Rais Jakaya Kikwete ameshashindwa hili swala. Tayari imeshinda kabisa, asione aibu, aseme mimi nimeshashindwa kulinda albinism. Sio tulikuwa kudanganyana danganyana tu. Japokuwa sisi ni watu wenye ulemavu wa ngozi, tuna akili zetu timamu na tunamjua mtu aliyoshindwa yuko wapi na mtu anajua anaweza kulifanikisha swala fulani yuko wapi. Mzee wetu huyu kashindwa, aseme ukweli tu, mimi nimeshindwa, naomba msaada katika nchi za wenzangu mnisaidie. Tunachoomba ni ukimbizi katika nchi nyingine basi, hatuna kingine.
Ah, usiende huko bwana.
Hapana, hapana, inatia uchungu. Inatia uchungu. Rais anaahidi mara moja, mara mbili, mara tatu, maandamano tunafanya, nitaahidi, nitawalinda, nitawalinda, nitawalinda. Tumekuwa watoto wadogo. Tumeshachoka sasa hivi. Hatuna kingine, ni kuondoka tu katika nchi hii. Kwa sababu nchi na wenyewe. Sisi sio walengwa wa nchi hii.
Wewe umesema ni Mzaramo, wewe ni Mtanzania.
Ni hapana, ni Mzaramo sawa, lakini sio nchi yangu. Inawezekana imetokea South Africa. Mimi sijui.
Nadhani viongozi, rais, wahusika amesikia, na kama navyosema kipindi hichi kina faida kubwa tofauti na vipindi vingine vya entertainment, muziki. Mwimbo sasa hivi unaofuata ni huu. Sisi tunaongea mambo halisi ya maisha. Mapumziko mafupi, tutapata mada pili.